Mwanamke asiyesamehe anaweza asiweze kuitunza ndoa yake. Mwanamke asiyesamehe ni mpumbavu. Neno la Mungu linasema wale wenye akili ni wale wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Ukiwa unasikia neno la Mungu hulifanyi, basi unaitwa mpumbavu. Kwa hiyo mwanamke asiyesamehe ni mwanamke mpumbavu kadiri ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mimi kwamba ninatukana. Kadiri ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba mwanamke asiyesamehe uwezekano wa kutunza ndoa ni mdogo. Sisi wanawake tumeumbiwa kusema maneno mengi. Kwa hiyo ni kawaida wanawake tuna maneno mengi, na wakati mwingine tumetumia kuwaita majina. Maneno yetu mengi yanayotoka katika vinywa vyetu yamekuwa yanaita majina. Kiingereza wanasema labeling. We have been labeling our husbands. Not only our husbands, but sometimes our children. Tumekuwa tukiwaita majina waume zetu, na wakati mwingine tumekuwa tukiwaita majina watoto wetu pia, na bila kutambua kwamba haya majina tunayowaita tunakuwa tumehukumu, tumewatamka, tumewaita kwamba ni wakosaji. Haya majina tunayowaita yana madhara makubwa katika ulimwengu wa roho kwao, kwa maisha yao hapa duniani na baadaye hata maisha yao huko mbinguni. Yana madhara makubwa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili katika maisha yao. Na majina hayo tunapowaita tukiyatamka mara kwa mara, yenyewe yana tabia ya kuumbika, yana tabia ya kuongeza tatizo, sio kulipunguza. Tumewaita waume zetu walevi, tumewaita waume zetu wazinzi, na tumewaita majina mengine makubwa, na wakati mwingine tumetamka maneno magumu. Mtu wa Mungu, sio tu kwa waume zetu, wakati mwingine tumetamka maneno magumu hata kwa watoto wetu. Kuna hali zimewahi kutokea, mtoto mdogo wa miaka 4, wa miaka 5 anaiba shilingi 100 ndani, anakwenda kununua pipi. Unakuta mama yake anamwita mtoto, wewe mwizi. Wakati mwingine anamwambia wewe utachoma moto. Maneno magumu makubwa ya ajabu. Mtoto kweli hata kama amechukua hii hela shilingi 100, kumbe ni nafasi ya kumrejesha kwa upendo. Kama anapewa adhabu, ukatumia fimbo inayompasa inayomstahili kwa umri wake, ukamchapa na kumwambia hili ni kosa, hutakiwi kufanya hivi, na kumwambia wewe ni mtoto mzuri, wewe sio mwizi, wewe hujaumbiwa kuiba, wewe sio mwizi, usiibe tena mwanangu. Ukamwambia maneno ya kumjenga. Tunapotamka maneno ambayo yanajenga, maneno ambayo ni positive, maneno ambayo ni chanya, tunayaumba hayo ndani yao. Lakini tunapowaita maneno yaliyo negative, tunayapanda hayo maneno na kuyajenga zaidi na kumpa shetani nafasi ya kuendelea kuharibu waume zetu, kuendelea kuharibu watoto wetu, kuendelea kuharibu familia tunazoishi nazo kwenye nyumba zetu, kuendelea kuharibu jamii yetu, ambayo itakuwa ni baraka, ni maneno yanayoponya. Kama mwanamume alikuwa mlevi, basi atatoka kwenye ulevi. Na mtu wa Mungu, nikwambie wazi kabisa hili jambo kwamba wako wanaume waliokuwa wanakunywa pombe, baada ya kuoa walifikia mahali pa kuacha pombe. Wapo. Na wako wanaume waliokuwa wanakunywa pombe na baada ya kuoa waliishia kuwa walevi zaidi na kuhamia kwenye mabaa. Na katika hao wanaume aina mbili, iko mchango mkubwa sana wa hao wanawake waliowapata. Ni maombi yangu mbele za Mungu, wewe mtu wa Mungu, mwanamke unayenisikiliza, kama unaye mwanamume anayekunywa pombe, ukifuata mafundisho haya tunayojifunza na kuyafanyia kazi, hata kama si kwa ukamilifu, sisi hatujawahi kuwa wakamilifu katika ubinadamu wetu. Wewe fanyia kazi kila unachoona hiki na kiweza, anza kufanyia kazi. Ukiona hiki na kiweza, anza kufanyia kazi. Katika hayo unayoanza kupiga hatua ndogo ndogo, Kiingereza wanaita baby steps, Mungu atayakamilisha. Sisi hatuna utimilifu katika ubinadamu wetu, ila juhudi zetu za kibinadamu Mungu huwa anatutimiliza yeye mwenyewe. Anza kufanyia kazi. Na ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba wewe mwanamke ambaye umepata neema ya kufuatana nami, mume wako kama alikuwa mlevi, basi atatoka kwenye huo ulevi kwa neema ya Mungu kupitia maombi yako na juhudi hizi unazofanya za kufuata haya mafundisho. Kama alikuwa mzinzi, atatoka kwenye huo uzinzi. Utakuwa katika kundi la wanawake walioshinda, katika kundi la wanawake ambao alipoolewa huyu mwanamume alikuwa mlevi, ameishia kutoka kwenye ulevi baada ya yeye kuolewa. Alipoolewa huyu mwanamume alikuwa na tatizo fulani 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 katika tabia zake na ni dhambi mbele za Mungu, anatoka kwenye hizo, anaingia kwenye utakatifu. Na inawezekana kabisa, mtu wa Mungu, wewe pamoja na Mungu, wewe ni lango. Mungu ana uwezo wa kutransform na kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana.